Yes, tulikuwa tumeanzisha hapa kidogo na Mariam.
Ndiyo,
Labda tukutambulishe tu mtazamaji kwamba anaitwa ASP Manase Shija Doto. Anatoka dawati la usalama wetu kwanza, makao makuu ya polisi hapa Dodoma, na kutoka kamisheni ya ushirikishwaji jamii. Sawa sawa. Na yeye pia anasimamia nadhani pia na kutoa elimu kuhusiana na mradi wa usalama wetu kwanza.
Mhm.
Nadhani nimepatia, ni sahihi?
ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Yes, karibu sana. Labda kwanza tungeanza na watu wafahamu picha halisi ya tunavyozungumza dawati la usalama wetu kwanza. Mariam, mimi ni ukweli niseme kabisa ndo mara yangu ya kwanza kusikiliza hii kitu.
Mm. Kusikia kwamba kuna dawati la usalama wetu kwanza.
Kuna dawati la wetu kwanza.
Mm.
Ukiacha dawati zile madawati ya jinsia, hayo nafahamu, lakini hili
Mm. Mm. Mimi ninafahamu ushirikishwaji jamii. Kuna hilo dawati la ushirikishwaji jamii.
aha.
Sasa sijui kama ndo huku au ni sehemu nyingine.
Okay.
Hiyo nishai kuisikia mara nyingi sana. Karibu sana utufahamishe.
Tupate picha.
Nashukuru ndugu mtangazaji, hii ushirikishwaji wa jamii naweza kusema ni kama mti ambao ni mkubwa, una matawi mengi.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo ipo hiyo dawati la kupinga ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia, kuna michezo, vikundi vya michezo. Sasa kuna hili tawi sasa linaitwa la kushughulika na watoto, au tunaweza kusema ni polisi wa watoto.
Mhm.
Sasa badala ya polisi wa watoto tunatumia usalama wetu kwanza.
Mm.
Sasa huyu usalama wetu kwanza yeye anashughulika na watoto, kutoa elimu.
Na watoto wanaogopa sana polisi.
Sasa lengo la kuanzisha hili ndio kuondoa hilo tatizo sasa.
Ehe.
Maana hii polisi jamii au ushirikishaji wa jamii ulivyoanza, ulianza muda mrefu toka 2006 katika mabadiliko ya jeshi la polisi, baada ya kuona jamii, polisi anakuwa mbali na jamii.
Mm.
Kwa hiyo jeshi la polisi likasema lazima tuende karibu, na likaanza kwa kushirikisha watu wazima. Sasa watoto ikakuta kwamba imewasahau, lakini ilipofika mwaka 2008 akasema hapana, watoto ni sehemu ya jamii na wao wanao mchango mkubwa wa kuweza kushiriki katika ulinzi, na vile vile na wao ni waathirika wakubwa wa vitendo vya uhalifu katika jamii. Kwa hiyo 2008 ikaanza sasa hii programu au huu mradi wa usalama wetu kwanza au polisi wa watoto, na lengo lake kuwafikia watoto popote walipo, shuleni, nyumbani na katika maeneo ya michezo. Sasa atawajuaje huku kwenye maeneo mengine? Akifika shuleni ndio sehemu ambayo watoto lazima watajulikana wapo hapo kwa wingi, na hata kama mtoto ambaye unaweza kujua kwamba huyu hayupo shuleni atakuwa wapi kama yuko mitaani. Mzazi anaweza kuwa amemwandikisha mtoto shule, lakini mzazi ameenda kazini, mtoto hajaenda shule, yuko mitaani. Yuko na nani mtaani? Anafanya nini? Au anafanyiwa nini? Kwa hiyo huu mradi ndio kasema kwamba tukienda shuleni tutakutana na wale watoto, tutawapatia elimu, kwa sababu matukio ya uhalifu aidha unawalenga watoto wao wenyewe au wanatumiwa kufanya uhalifu yanawakabili sana watoto. Kwa hiyo ikaanza sasa, kama mtoto yupo shuleni atapatiwa elimu ili aweze kushiriki kujilinda ye mwenyewe kwa kukwepa vitendo vya uhalifu au mazingira hatarishi, kwa sababu tukumbuke, mhalifu anapofanya uhalifu wake kuna vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana. Lazima huyu mhalifu awepo, yaani ili uhalifu ufanyike awepo huyo mhalifu anataka kukusudia kufanya uhalifu, na vile vile awepo mtu anayekusudiwa kufanyiwa uhalifu, na kitu cha tatu iwepo fursa sasa au mazingira ya kuruhusu kukamilika kwa huo uhalifu. Sasa wahalifu tayari wapo, kwa sababu vitendo hivi vya uhalifu tunaviona kwenye jamii vinaonekana, na wakutendewa mojawapo katika matukio yanayoripotiwa ni watoto. Sasa tuwapatie elimu, na kitu kikubwa ambacho cha kuweza kuwapatia kama ni kujilinda ni kuitoa hii fursa ya kufanyiwa ukatili au uhalifu aina yoyote.
Na watoto ambao mnashughulika nao kuwapa elimu ni wa umri gani haswa?
Mradi huu umejikita kwa watoto wote ambao wanaandikishwa shule ya msingi. Kwa hiyo kuna mtaala maalum ambao kila darasa wana mambo yao wanayofundishwa kutokana na umri wao. Kuanzia darasa la kwanza, kitabu chao wanachotumia kinaitwa Mwalimu Mwema.
Kitabu cha darasa la pili kinachotumika kufundisha kinaitwa Tahadhari. Kitabu cha watoto wa darasa la tatu kinaitwa Utii. Kitabu cha watoto wa darasa la nne kinaitwa Je, tunawahitaji polisi? Kitabu cha darasa la tano kinaitwa Polisi Wetu. Kitabu darasa la sita kinaitwa Ukatili. Na kitabu cha darasa la saba kinaitwa Hadhari Kabla ya Hatari. Kwa hiyo kulingana na umri wa watoto, yale maudhui yameandaliwa kila umri uweze kupatiwa maudhui ambayo yatalingana na umri wao. Ndio.
Na nimesikia hapo, sijui kama ndivyo ilivyo kwamba darasa la sita kitabu chao kinaitwa Ukatili.
Naam.
Na nimewaza kwamba huenda yaliyomo kwenye kitabu kule wanafundishwa masuala ya ukatili zaidi. Lakini pia tumekuwa tukishuhudia ama kusikia watoto wa darasa la kwanza, la pili wanafanyiwa ukatili sana. Nimewaza sawasawa kwamba hawa darasa la sita wanafundishwa sana ukatili kuliko hivi vitabu vingine vya darasa la kwanza mpaka la pili, la tatu.
Si kwamba wao wanafanyiwa sana ukatili, isipokuwa wale inawapa mbinu sasa za kuweza kukwepa. Hawa wadogo tunawafundisha, kwa mfano nimesema darasa la kwanza, huyu mwalimu mwema. Yeye anaanza kujitambulisha kwamba yeye ni mwalimu mwema, anachukua sura ya mwalimu kwa sababu mtoto amemzoea mwalimu anayemfundisha, anaona anachokikataza mwalimu hicho ni kizuri, ambacho mwalimu hakitaki na hakipendi. Kwa mfano walimu wanavyowafundisha watoto wanavyosema, mwalimu wetu hapendi kelele, anapenda nyimbo na vigelegele. Kwa hiyo watoto wale wadogo wanavyoimba ule wimbo wanajua, kumbe mwalimu wetu hapendi makelele. Hii makelele wanaacha. Kwa hiyo sasa na katika hili kitabu cha Mwalimu Mwema kuna hadithi ambazo zimeelezea kwamba mwalimu mwema ambaye ni polisi sasa anapoenda kufundisha hilo somo la usalama wetu kwanza, kuna vitu anaelezea kwamba mwalimu mwema ambaye ni polisi hapendi, kwa mfano kuondoka bila kuaga, yani kutoroka. Kuanzia darasani anaanza kumfundisha kwa mazingira yale yale kwa umri wake kwamba mwalimu mwema ambaye ni polisi hapendi kutoroka darasani, kwa sababu ukitoroka darasani uko nje unaweza kukutana na hatari nyingine nyingi. Unaweza ukachomwa na mwiba, unaweza ukakatwa na chupa huko nje, lakini ukitulia darasani utakuwa salama. Vile vile unapokuwa nyumbani unaenda kucheza, lazima uage wazazi. Kwa hiyo hii mwalimu mwema yenyewe limebeba kwamba huyu polisi mambo ambayo hayapendi ndio hayo mtoto sasa azingatie kwamba hiki mwalimu mwema hakipendi. Sasa anachukulia kama mwalimu mwema, lakini ndio polisi, kwa sababu anafundisha lile somo na kitabu kinaitwa Mwalimu Mwema na kina picha yake ambacho kinaonyesha huyo polisi sasa. Kwa hiyo akiona tu ile sura anaona yule mwalimu mwema. Na ni mara nyingi tunapokuwa tukifundisha hawa watoto, ukitana barabarani tu mwalimu mwema, mwalimu mwema, wanakushangilia hata katikati la watu. Sasa watu wanaweza kushangaa, huyu mwalimu mwema kivipi? Lakini kwa sababu tunakuwa nao kule shuleni tunacheza nao, wanajua mwalimu mwema hapendi hiki, hapendi kutukana, hapendi uchokozi. Sema mwalimu, usimchokoze mtu akikuchokoza usimpige wala usimtukane. Kamsemee kwa mama uko nyumbani, msemee kwa mzazi, kama uko shuleni msemee kwa mwalimu.
Asante sana SP Manase kwa utangulizi mzuri, lakini na majawabu ya baadhi ya maswali ambayo umeyatoa. Mimi nilikuwa nakufahamu mradi huu umejikita maeneo yote ya Tanzania au kuna baadhi ya maeneo tu?
Naam, labda niweze kutoa historia fupi ya mradi huu ulivyoanza. Kama nilivyosema, ulianza mwaka 2008 na ulianza katika jiji la Dar es Salaam. Wakati huo makao makuu ya polisi ilikuwa Dar es Salaam. Sasa kwa jinsi ambavyo ilihamasishwa kwamba polisi kwenye hii polisi jamii lazima itoke ofisini kwenda kwenye jamii. Sasa kila kamanda kwenye eneo hilo lililohusika aliona aweze kutoka. Sasa kamanda wa kwanza alianza kutoka kuwafikia watoto ilikuwa ni kutoka makao makuu ya kikosi cha mbwa na farasi pale Kurasini.
Okay.
Na akatoka akaelekea shule za jirani tu pale Kurasini. Kwa hiyo shule za kwanza kabisa mwaka 2008 ambayo ilikuwa ni mwezi wa 8 ndio ilianza rasmi kuzifikia shule tatu ambazo zikawa ni kama mwanzo sasa wa huu mradi. Kwa hiyo sasa ilivyoanza pale ikaendelea. Baada ya mwaka mmoja sasa 2009 tukawa tumeanzisha mkoa wa Pwani. Lakini sio kwa kila shule.
Yeah.
Kusema kwamba na sehemu fulani na sehemu fulani tuanze. Mkoa wa Pwani kama umeanzisha, mkoa wa Dodoma tukawa tumeanzisha, na mkoa wa Mwanza tukawa tumeanzisha. Kwa hiyo ikawa ni mikoa minne ambayo imeanza.
Mm-hmm.
Lengo ni kufikia nchi nzima.
Nzima. Okay.
Kwa sababu tunapokuwa tumefikia hawa watoto, yani katika ile tathmini tuliyoifanya kwa mwaka mmoja, ukilinganisha idadi unaowafikia wale watoto na hawa watoto wana wazazi nyumbani, ile elimu wanavyoipata inaifikia jamii kubwa sana. Inaifikia jamii kubwa sana. Kwa hiyo sasa lengo ni kufikia nchi nzima.
Mm.
Ila kwa kuanza sasa naona kwamba okay, hapa tumeianza. Tulivyoanza zile shule tatu, mwitikio kwa jamii ukawa ni mkubwa, au kwa shule zingine zikawa natoa mwito, na sisi njooni, na sisi njooni.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unaona kumbe hiki kitu kinahitajika.
Mm.
Sasa tukasema taratibu tutakwenda tunapohitajika, tunaandaa mwalimu anakwenda kutoa hii huduma ya somo la usalama wetu kwanza.
Mm-hmm. Kwa
Tuizungumzie Dodoma.
Naam.
Kwa upande wa mkoa wa Dodoma, mmefanikiwa kufika na kutoa hii elimu kwenye maeneo gani hapa Dodoma? Kwa kwenye shule
au shule ngapi?
Shule ngapi?
ngapi? Yeah.
Kuna nani kitabu changu pale, data zipo pale.
Nitakupatia.
Zipo zile data na takwimu katika ule mwaka wa kwanza wa kutoka 2008 mpaka 2009 tulifanya tathmini kwamba tumeanza, na tulivyoanza tulianza na shule ngapi, baada ya mwaka huo tumefikia ngapi, na je, katika haya mafanikio ya kusema kwamba hawa watoto wanatendewa vitendo vya ukatili au waliokuwa, maana katika vitendo tuseme tu katika uhalifu si kwamba kufanyiwa ukatili tu, vile vile utoro wa shule, kwamba mtoto anapokuwa mtoro shuleni, huko mtaani sasa ndio anaanza kuwa kufanyia ukatili au kuwa mhalifu.
Mm. Mm.
Sasa tulifanya ile tathmini katika ule mwaka mmoja, tukapata idadi ya shule tulizozifikia, idadi ya kata, walimu tuliokuwa nao, na tukaorodhesha takwimu kwamba kwa mwaka mmoja kulikuwa na watoto kadhaa walikuwa watoro na wakaweza kurejea shuleni. Kuna watoto walikuwa watukutu.
Mm.
Kumbuka si mtoto mwingine anakuwa ni mtukutu mpaka nyumbani ameshindikana, au mtaani ukifika tu, mtoto fulani huyu hafai huyu.
Mm.
Bora apelekwe tu hata polisi. Sasa waliweza kubadilika tabia ya watoto.
Mm.
Takwimu tunazo.
Mm-hmm. Kwenye masomo ya kawaida hapo shule huwa tunapima mwanafunzi kwa majaribio, mitihani, kuona kwamba kama somo lako limeeleweka. Ninyi mnafanyaje kupata picha kamili ya kwamba mwanafunzi ameelewa somo la mwalimu ambaye alikwenda kufundisha?
Naam, nashukuru. Kwanza tunapoanza somo, tunavyojitambulisha kwamba tutakuwa nafundisha somo fulani, nimetokea jeshi la polisi, tunawahimiza watoto wawaambie wazazi wao kwamba wamnunulie daftari la somo la usalama wetu kwanza. Na akishamnunulia daftari la usalama wetu kwanza, tunavyofundisha, kumbuka huyu polisi anaenda shuleni, sio kumchukua tu kituoni kwamba nenda kafundishe. Tunamwandaa kwanza. Maana shuleni ni kutoa elimu sio kwamba tu kila mtu ukichukuliwa utafika tu darasani uweze kutoa inavyotakiwa. Kama nilivyoeleza kwamba kuna wa darasa la kwanza, la pili mpaka la saba.
Mm.
Kila mmoja kuna namna yake ya kuweza kumpatia kile ulichokiandaa. Kwa mfano la kwanza, la pili tunakwenda nalo ni hadithi na nyimbo. Ujumbe wako unaishia hapo hapo, lakini tunatoa mitihani. Maana swali umeuliza kwamba je, mtihani unafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Mwezi wa 6 tunatoa mitihani na mwezi wa 12 tunatoa mitihani.
Okay.
Na hiyo mitihani tukishasaisha tunawapa wapelekee wazazi wao wakaone.
Mm-hmm.
Na wazazi wanaifurahia ile mitihani, sema da, mambo mengine tunayofundisha wazazi hawayajui. Kwa hiyo akipelekea kupitia mtoto tunavyomfundisha ile mitihani anavyompelekea, anasema da, I see, hii polisi inafanya mambo mazuri sana.
Mm. Mm.
Na ndio wanasema na sisi jamani, shule fulani nje, au kuta mtoto amehama toka shule hii kwenda nyingine, anavyohamia sema jamani, mwanangu amehama huku hapati hiki kitu, naomba mje na huku.
Mm. Mm.
Kile kitu kilikuwa kizuri, kilikuwa kinamsaidia sana. Na mtoto mwingine anang'ang'ania kabisa, mimi sitoki huku, huku kule hakuna mwalimu mwema. Kwa hiyo kwa sababu yale ushirikiano na ile ukaribu na yule mwanafunzi unampelekea yule mtoto amfurahie polisi na muone kama rafiki.
Mm. Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo swali uliouliza kwamba je, tunapimaje?
Mm. Mm.
Tunatoa mitihani katikati ya mwaka ulichojifunza kwa miezi 6 na vile vile miezi 12 tunatoa mitihani.
Sawa sawa. Lakini ukiacha na hiyo tathmini ya mitihani, kitu gani ambacho kingine nyinyi mnapima kuona kwamba wanafunzi wanaelewa? Kwa sababu mimi naamini lengo la huu mradi ni kuifanya jamii hasa watoto waishi kwenye maadili mema mazuri.
Ukiacha na mitihani, vitu gani ambavyo wengine mnapima mnaona kabisa kwamba kweli sasa hii jamii ambayo tunaitaka iwe inapokea kitu?
Naam. Kitu kingine tunachokipima ni kuhusu kuepuka mazingira hatarishi ambayo inaweza kumhatarishi, akipita mazingira hatarishi na michezo hatarishi akaumia. Kwa hiyo unakuta kabisa unavyoanza kwenda kufundisha unakuta kuna tabia au michezo mbalimbali ambayo ni ya hatari, ulikuwa unasimbiwa na walimu, aisee, utatusaidia watoto wetu ni watukutu sana, wanapenda hivi.
Mm. Mm.
Kwa mfano tu Dar es Salaam kule wakati tunaanza, kuna watoto unafika unashuhudia mtoto anatoka nyumbani vizuri, amepewa na nauli na wazazi na madaftari kila kitu, lakini akifika shuleni muda ule wa kufagia anaweka madaftari, anarudi kituo cha daladala, anapanda, anakwenda feri.
Mm.
Kule mzazi anajua mtoto yuko shuleni.
Uko shule.
Anakaa feri, ikifika saa 7:30 anarudi shuleni, anajipanga na watoto wenzie, anachukua madaftari, anarudi nyumbani. Sasa kwenye madaftari yake, yani utaona sasa kwa ile tabia ya uhalifu naanzia hapo sasa. Anaandika mtoto ye mwenyewe maswali ya kwake tofauti na walioandika wenzie darasani. Sasa atakavyoandika anajisaishia mwenyewe.
Mm.
Sasa hapo unaweza kugundua kwamba mzazi kama nyumbani hapitii madaftari, sio rahisi kugundua.
Yeah. Yeah.
Sasa inakuja sasa kuligunduaje hilo? Ni pale ambapo walimu wanakuwa wanavyoita majina, hayupo huyu mtoto. Unamuita mzazi. Sasa mzazi anamwambia mwanao ni mtoro. Mzazi anakataa, mwanangu anakuja shuleni kila siku, kila siku na hakosi nauli.
Kila siku. Mm.
Naambia njoo. Sasa mzazi unavyomuita sasa, na hii inafanyika sasa, polisi tayari imekwisha kuwepo, ndio tumeweza kuligundua kwamba hili ni tatizo, kulikuwa na kama pengo hapo.
Mm.
Sasa mnamuita mzazi kwa uzito sana, ndio anaweza kaja shuleni, lakini namkalisha mwanao ni mtoro, siku hizi na hizi hajaja, hakuna, anakuja kila siku. Hebu tukague daftari. Unaangalia daftari, kwa mfano mtoto kaandika somo la hesabu 2 ongeza 2 5, kajiwekea vyema kwa kalamu nyekundu. 3 ongeza 6 4, kajiwekea vyema. Sasa ukichukua daftari la mwanafunzi wa darasa lile lile alichoandika tofauti kabisa na mwalimu alivyosaisha tofauti kabisa.
Mm.
Sasa ndio mkikaa chini ya huyu mtoto mnamweka katikati. Yaani katika hii Usalama Wetu Kwanza tunaweza tunatumia lugha ya kusema kwamba ni malezi ya pembe tatu. Yaani yupo mzazi, yupo mwalimu anayemfundisha masomo mengine, ipo serikali ambayo inawakilishwa na polisi.
Mm.
Kwa hiyo tukishirikiana hawa watatu katika malezi ya pembe tatu, mtoto yuko katikati, tayari hatakuwa na pa kuchomokea.
Mm. Sasa.
Atafuata kinachokitaka. Serikali inatarajia nini? Tarajia hawa watoto wawe waadilifu, wawe watiifu, ndio viongozi wa kesho. Kwa hiyo sasa mnagundua hapo kuna tatizo. Sasa katika mazingira kama hayo unagundua hawa waliokuwa wanatoroka darasani sasa, maana ni tunaangalia kipimo gani ambacho tofauti na mitihani.
Yeah, yes. Yeah.
Sasa watoro walikuwa wengi, lakini walivyoanza kufundishwa na kufuatiliwa wameacha utoro, wanahudhuria.
Mm.
Na vile vile katika matokeo ya mwisho wa mwaka, kama yupo darasani, ina maana anafundishwa atafanya vizuri. Hata walimu wanasema kwa kweli kujio wenu, hata wale walikuwa haandiki wanaandika sasa hivi.
Mm. Mm.
Vile vile hata katika mkishafundisha kwamba kuna maeneo ambayo ni hatarishi wanavyotembea mitaani huko, kwa sababu kuna mifano ambia, kuna vitabu vinaonyesha kwamba mifano mbalimbali kwamba unaona huyu mtoto anavyotembea hapo. Kwa mfano kwenye darasa la 3 kuna kitabu kinachosemea utii. Kuna hadithi ya watoto wawili ambao walikuwa ni Shuni na Sonjani.
Mm.
Wao walikuwa wamenunuliwa basikeli na wazazi wao, wanatumia kwenda shuleni, la wanapewa vyakula wanaweka kwenye mabegi. Lakini sasa hawakuwa watii wanavyoendesha zile basikeli zao. Wakifika sehemu pamewekwa katazo la kutupa takataka, wao wakila ndizi wanatupa.
Anatupa.
Vile vile wakiendesha, wakifika sehemu barabara ina ujenzi, naambiwa pita kushoto, wao wanapita kulia.
Mm.
Sasa wakawa wanaendesha zile basikeli zao, wakafika kuna mtaro, wakatumbukia. Sasa ile hadithi inaambia kwamba unapokuta maelekezo au umekatazwa kitu fulani, basi ufuate.
Mm. Fuata. Mm.
Sasa kama hutii yatakukuta haya. Sasa natumia mfano wa hadithi ile ambayo ni ya kuwafundishia, na kwamba na wewe kama shule, taratibu za sheria zinakutaka kwamba ufike shuleni mapema, fika mapema.
Mm. Mm.
Zinapokutaka uje msafi, uje msafi. Zinakutaka usipite vichochoroni, acha kupita vichochoroni, kwa sababu vichochoroni ukipita utakutana na watu hawa na hawa, watu wenye tabia hizi na hizi.
Mm.
Katika hivi vitabu vina picha mbalimbali zinazoonyesha kwamba pengine mtoto anapita afu kuna mtu kajificha kwenye kichaka.
Sasa ukiwauliza tu watoto, hii picha mnaiona hapa? Tunaiona. Kuna ina watu wangapi? Wawili. Kuna nani? Kuna mwanafunzi. Na mwingine kuna mwizi. Mwizi wewe mjuaje? Si wewe kajificha kichakani. Sasa kama akajificha kichakani, je, na wewe unavorudi nyumbani utapita vichakani au vichochoroni? Hapana, sipiti.
Kona kwa kaelewa.
Sasa tayari unavokuja umefundisha wiki au kipindi kitakachofuata, wanakuja kwambia mwalimu, tulikuwa narudi nyumbani, kuna mtu huwa anajificha kichochoroni. Tayari wameshajua kwamba pale kuna mhalifu.
Wameshaelewa.
Sasa wanakupatia ile taarifa, nimeshajua kama polisi ambayo jukumu lako ni ulinzi. Na mimi naweza kujua, nafuatilia ile eneo, najulisha wenzangu kituoni, jamani, eneo fulani ni eneo ni tishio kwa usalama wa watu wetu, watoto pamoja na raia yote anayepita.
Ufuatilie eneo.
So hiyo mrejesho mwingine achilia mitihani kwamba wanachukulia yale unayofundisha, wanakuja wanakuletea taarifa.
Sawa sawa.
Sasa
Na pengine wanaweza kuwajulisha wazazi wao kwamba kuna kitu fulani.
Yeah. Nzuri.
turejee sasa kwenye takwimu hizi
Ndio. Tulisemea kwamba katika tathmini ya mwaka mmoja ambayo kwanza tulifanya tarehe 24 Septemba mwaka 2009, ambayo mradi huu ulianza mwezi wa 8 2008. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa 9 ni karibu ni mwaka mmoja. Idadi ya askari kwanza waliokuwa wanafundisha kwa hii mikoa yote mimi niliyoitaja hiyo ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Dodoma na Mwanza, walikuwa ni askari 27. Lakini ule mwaka ulivyoanza kabisa ilikuwa shule tatu tu za Dar es Salaam Kurasini pale. Kwa hiyo pale alikuwa ni mwalimu mmoja alivyoanza, lakini baada ya mwaka mmoja ikawa imeendelea ikafikia walimu ambao ni askari 27. Vile vile idadi ya kata kwa hiyo mikoa minne ikawa ilikuwa kata 24. Na shule zilikuwa zimefikiwa kwa huo mwaka mmoja zilikuwa ni jumla ya shule 103.
Kwa mwaka mmoja huo.
Kwa mwaka mmoja.
na kwa mikoa minne
Kwa mikoa minne. Sasa idadi ya wanafunzi hao walikuwa wanafikiwa katika hizo kata 24 na hizo shule walikuwa 78,515. Sasa idadi hii ni kwamba hawa walikuwa wanafikiwa kwa hawa walimu 27 tu. Wanafikia wanafunzi 78,515. Hawa wanapata hiyo elimu. Sasa pamoja na wanapata hiyo elimu, kuna yale tumesema kwamba kuna watoto waliokuwa watoro na kulikuwa watukutu. Sasa kwa hii mikoa tukisema kwanza kwa Mwanza, watoto waliokuwa katika mwaka mmoja hadi kutathmini kwamba watoto ambao walikuwa ni watoro, kulipatikana watoto 12 walikuwa ni watoro ambao ni wasumbufu. Alafu tukaja kwa mkoa wa Dodoma, mkoa wa Dodoma ndio ulikuwa na namba inatisha. Walikuwa watoto 337 kwa kipindi kile cha mwaka mmoja watoro.
watoro,
Watoro 300
337. Kwa mwaka huo tarehe 24 Septemba 2009. Tukija kwa mkoa wa Pwani, watoto watoro walikuwa ni 7 katika shule ambazo zilikuwa nafundishwa, na kwa Dar es Salaam walikuwa watoto 69. Hao ni watoro. Kwa hiyo sasa ukija kwa watoro kwa huu mwaka mmoja ilifanywa tathmini, walikuwa watoto 425 kwa jumla kwa mikoa hiyo minne, kwa kipindi tathmini ya mwaka mmoja.
Kwa jumla kwa mikoa hiyo minne. Yeah.
Na kuna watoto waliokuwa ni watukutu. Sasa watukutu wao jumla na walikuwa watoto 44. Sasa tukumbuke kwamba huyu mtoto mtoro 425 ni wengi. Kama usingeweza kufanya tathmini, ina maana tukawaacha wakaendelea kwa watoro tu. Huko wanakabiliwa na hatari gani hawa 400? Hao ni Watanzania 400, ni watu wengi sana. Na watakavyokuwa watu wazima watakuwepo kwenye jamii, pengine watakuwa wengine ni viongozi. Sasa ni viongozi wa aina gani? Wametendewa ukatili au wamejiunga katika vikundi vya kufanya uhalifu? Kwa hiyo ni hatari sana.
Na hawa 400 pia kama mngewaacha, manake wangeenda wangetafuta watu wenzao hata wawili wawili, kwa manake wangekuwa
idadi ingeongezeka.
Wangekuwa wengi zaidi.
idadi ingekuwa kubwa. Yes.
Labda tukumbuke tu kwamba mhalifu ni nani? Mhalifu tunasema ni sisi polisi kama wataalamu wa kuzuia na kupambana na uhalifu. Tunapojifunza kwamba ili tuzuie uhalifu lazima tujue mhalifu anatoka wapi. Mhalifu ni zao la jamii, yupo kwenye jamii hiyo hiyo. Sasa anakuwaje mhalifu? Sasa zipo makundi mengi mengi tu. Kuna mhalifu katika wale watafiti sasa waliobobea katika masuala ya uchunguzi wanasema kwamba kuna mhalifu ambaye anaweza kuwa na aina hiyo tabia tu akatokea kuwa ni mhalifu.
Yaani akiwa mazingira ambayo ni mazingira anayoishi ni ya wahalifu.
Mm.
Akajikuta na yeye moja kwa moja, sio kwamba kakalishwa darasani anafundishwa hivi, lakini mazingira anaishi ya wahalifu.
Mm.
Kama tulivyosema, alikuwa anafika shuleni anaweka begi anaenda feri. Kama feri ya kule tunaona kuna mameli mabovu, kuna mitumbwi, kuna wavuvi. Je, kuna na kwa hali yenyewe sasa hivi kuna wavutaji wa madawa ya kulevya.
Mm.
Sasa kama kule ataenda kukaa tu, kama hakwenda kwa nia yoyote ile, labda nikaangalie tu meli, lakini akafika pale akakutana hawa watu pengine wavuta madawa ya kulevya, wavuta bangi.
Mm.
Katika hii ya kujifunza kutokana na mazingira, moja kwa moja huyu anaweza katumbukia hapo kwenye mazingira hiyo.
Anaingia. Mm. Mm.
Na mwingine kuna mhalifu anatokea kwa kushawishiwa.
Mm.
Watu wanakutana na wahalifu wanamshawishi. Wanamshawishi vipi? Hii inatokana vile vile na tabia, kwamba mtoto akiwa na tabia fulani ya kuweza kupokea kitu kutoka kwa mtu ni rahisi sana kushawishiwa. Kwa mfano anakutana na mtu, naomba pipi, naomba 200. Hiyo ni hatari sana. Na ndio hata katika kitabu hiki cha darasa la pili tunavyowafundisha kuhusu tahadhari, ni tahadhari pamoja na kupokea vitu kwa mtu usiyemjua.
Mm.
Au kupewa lift na mtu ambaye humjui. Sasa huyu anaweza kumshawishi kwamba akishaomba 200, huyu anayempa 200 ni mhalifu, lakini katika kufanya wake uhalifu, anapokwenda kufanyia uhalifu anakutana na mazingira ambayo ni magumu kidogo, lakini akiwa na mtoto, mtoto najua anaaminika kila sehemu
Mm.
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 na hakuna mtu aweza kumshuku mtoto. Kwa mfano, mtu anataka kuingia ndani ya nyumba, ameona dirisha kwamba halina nondo, halina wavu, lakini anataka apenye. Sasa anaweza kusema kwa umri wake, kwa umbo lake yeye kama mtu mzima hawezi kupenya pale, lakini akipata mtoto, sasa mtoto atampataje?
Hawezi.
Ndio inaweza kukaa kituo cha daladala, sasa mtoto chukua 200, chukua nauli. Sasa yule mtoto akizoea kupokea ile, anambia twende pale leo, twende pale, nimesahau pale hela. Kwa sababu alishazoea kumpa 200, ataona huyu rafiki yangu, kwa sababu anampa 200 kila anachohitaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atamsogeza pale, ambia sasa chukua hii, ngoja nimesahau, hebu nenda kasogeze hivi, au karudishie yule mlango. Lengo lake kwamba arudishe mlango asimuone kule, afanye uhalifu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu atashawishika, atafanya siku ya kwanza, atapewa 200, atapewa 400. Kwa hiyo atakuwa tayari ameingia, ameshashawishika kuingia kwenye uhalifu.
Mm-hmm. Hebu twende sasa kwenye eneo la Dodoma kama ambavyo Mariam alivyokuwa ameuliza.
Naam.
Hapa Dodoma mmejikita kwenye shule ngapi? Na ni shule gani?
Okay, tulivyoanza Dodoma, nitataja tu kwa wilaya.
Mm.
Tulianza Dodoma mjini, tukaenda Kondoa, tukawa na Mpwapwa na tukawa na Kongwa.
Mm-hmm.
Hizo ndizo tayari tulikuwa tumeshaanza kuwa na walimu.
Mm-hmm.
Wilaya 4.
Wilaya nne hizo.
Na kwenye ile tathmini ya mwaka mmoja kati ya wale watoro 337 wametokea kwenye wilaya hizo ambazo okay.
Naam. Kwenye wilaya hizo ambazo hapo tumejumlisha, lakini kama ingekuwa ni muda niweze kutathmini kwamba kwa mkopo walikuwa ni wangapi. Hii nimefanya tu kwa
Mm.
Yeah.
jumla kwa mkoa huu.
Sasa
Na hao 337 baada ya kufanya ile tathmini yenu mkagundua kwamba hawa ni watoro, mmeweza kuwasaidia kwa namna gani?
Naam. Sasa baada ya kugundua ni watoro, tayari moja kwa moja ufuatiliaji unaanza. Na kama nilivyosema, huu mradi wa polisi wa watoto unasema unamfikia mtoto popote alipo. Tunaanzia shuleni ambapo ndio hapo tutajua kwamba wangapi wameandikishwa darasa la kwanza, wangapi hawafiki.